Katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi kuna eneo liitwalo Kisima. Hili ni eneo maalumu lililotengwa kwa ajili ya kuzalisha faru weusi. Eneo hili ni muhimu sana kwa uhifadhi wa faru. Kwa sababu hiyo, watalii wanaruhusiwa kufika hapa kwa kiingilio cha juu ukilinganisha na maeneo mengine ya hifadhi.
Kwa Afrika tuna faru aina mbili, na faru hawa ni faru weusi na faru weupe. Kwa Tanzania, hifadhi ya taifa Mkomazi, sisi tunahifadhi faru weusi, na hawa faru weusi hupendelea zaidi kula vichaka. Hiki ni mojawapo ya kichaka ambacho faru weusi kwa hapa kwetu hupendelea kula sana, lakini viko pia vichaka vingine ambavyo hupendelea kula na miti ambayo humpa virutubisho vizuri kwenye mwili wake. Na baadhi ya vichaka hivi ni vichaka ambavyo kwa kipindi cha kiangazi na kipindi cha mvua, kipindi hicho chote unakuta kwamba malisho yako ya kutosha kwa sababu havikauki. Na jina la hichi kichaka kinaitwa Grewia bicolor. Tanzania tuna makabila mengi, lakini kabila la Masai hutumia matawi ya kichaka hiki kutengenezea fimbo. Msechu, ukiangalia kwa makini kwenye kile kichaka yuko faru na mtoto. Hebu angalia kwa makini pale.
Okay. Yeah. Na mbona kama anataka kuondoka?
Anataka kuondoka kwa sababu faru akiwa na mtoto mdogo huwa apendi usumbufu. Kwa hiyo pale anataka kuondoka kwa sababu hataki sisi kuwa karibu nao.
Huyu mtoto anaweza akawa na umri gani?
Mtoto huyu ana siku 7 toka azaliwe.
Siku 7 lakini ameshaanza kukimbia. Cheki anapokimbia, mama mbele, mtoto nyuma.
Ni kawaida Msechu, faru akishazaa mara nyingi lazima mtoto amfuate nyuma au mtoto anakuwa yuko pembeni mwa mama. Mti huu unaitwa Balanites aegyptiaca. Ni mti ambao kwa upande wa hifadhi yetu ya Mkomazi ipo mingi na faru weusi hupendelea kula zaidi. Faru weusi kupitia ulimi wao kuweza kukamata tawi lenye miiba na kulikunja vizuri na kuingiza kwenye midomo pasipo miiba kutoboa. Tembo, faru, twiga na wanyama wengine ambao wanakula miti yenye miiba, ndani ya ndimi zao wana mekanizmu ambayo kwenye ulimi wana uwezo wa kulikata tawi na kuingiza kwenye mdomo, lakini kuikunja miiba vizuri pasipo kutoboa ndimi zao Na kutumia pasipo kupata madhara kwenye ndimi na wakaendelea na maisha yao vizuri. Zima gari.
Mhifadhi, huyu faru hatatudhuru huyu?
Hapana, hata tuzuru. Tutulie tu, atarudi kwenye maeneo yake. Mti huu kwa majina unaitwa mti mswaki au kwa jina la kitaalamu wanaita Salvadora prisca. Ni baadhi ya miti ambayo faru weusi hupendelea zaidi, na ni mti ambao kwa muda wote wa mwaka unakuwa uko green, maanake haukauki. Ili jani la mti huu ni jani liko zito, kwa hiyo stomata zake haziruhusu maji kupotea nyakati za kiangazi, ambayo inasaidia mti saa zote kuwa kwenye uhalisia wake wa kijani, na hii inasaidia mmea kuweza kutunza maji yake muda wote na pia kuwa faida kwa wanyama tunaotunza faru weusi. Msechu, angalia kushoto kwako, kuna faru wawili,
Wow.
ni mama na mtoto.
Mhifadhi, faru anaishi kama familia?
Ndiyo, akiwa mama na mtoto kama vile wanaishi kama familia.
Mhifadhi, mtoto huyu anaweza akawa na umri gani?
Mtoto huyo ana umri wa miaka 2.5.
Na mbona pale walivyokaa wanakuwa kama pundamilia wanavyokaa, mama anaangalia mbele na mtoto anaangalia upande huu. Hii ni kwa sababu gani?
Hiyo ni hali tu ya wao tuseme kukaa kwa namna ile ili kuleta ulinzi wao kwa pamoja.
Mbona kama wana wasiwasi?
Wana wasiwasi kwa sababu wanahisi inawezekana tuko hapa, kwa sababu wana uwezo wa kusikia sana faru, na pia wananusanusa kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho tuseme kiko karibu nao.
Naona kama vile ananusa kwa kunyanyua shingo, alafu pale kama anaenda kidogo kidogo ananusa pale. Kuna nini pale chini?
Pale kuna maji, kwa hiyo pale maanake ni hali ya kuhitaji kunywa maji kwa wakati huu.
Kwenye ile sehemu ya maji, Bwana Msechu, ukiangalia kwa makini, ni kama vile faru wale wanatishiana. Ile ni hali tu ya wao kuweza kuoneshana kwamba nipe nafasi niweze kunywa maji kwanza, lakini pia wao katika namna ile kama wanavyooneshana uheshimu pia. Kwa hiyo kila mmoja humpa nafasi mwingine na kunywa maji.
Mbona naona yule pale ni mkubwa kwa umbo na pembe yake ni kubwa, lakini ni mwoga, anarudirudi nyuma, anatishiwa na yule mdogo. Ni kwa sababu gani?
Hapana, hiyo tuseme kwenye mahitaji ya muhimu kama yale huwa hamna kupigana, ila tuseme wanapeana tu ile huduma kila mmoja aweze kuipata kwa uhalisia sahihi.
Tunaona yule mama na mtoto wake wao wamebaki nyuma, hawajanywa maji kabisa, na haya madume yameshakunywa na yamejigaragaza, yamekuwa na matope mwili mzima. Yule mama anasubiri mpaka wamalize au inakuwaje?
Ya, huwa inatokea naye tuseme ameonyesha heshima kwa wale ambao tuseme aliwakuta wameshafika kwenye eneo la maji, na tunavyoona kwamba sasa hivi wale wakimaliza, basi yule mama naye ataingia, atakunywa maji, akitosheka pia naye ataondoka.
Mhifadhi, aona yule pale anavuruta miguu nyuma na kutoa vumbi, ile ni ishara gani?
Pale ni hali ya kuweza kuvuruga kinyesi chake, lakini tuseme lile ni dume, na pia linavyofanya vile ni kwa ajili tuseme linavyokuja kufanya matembezi katika eneo lake, ni namna pia ya kuweza kuonesha kwamba hii ni himaya yangu.
Ona pale wanatishiana pale kwenye kisima, wale wanakuwa kama wanakimbizana. Ni kwa sababu gani ile?
Yale ni madume. Kwa hiyo katika yale madume yanaonesha mmojawapo hapa ni mwenye himaya eneo hili. Kwa anataka kumuonesha yule dume mwingine kwamba ile sio eneo lake. Ndio kwa sababu unaona kwamba wanasukumana kwa namna ile kwa kupigana, lakini sio hali ya kuweza kupigana kwa ujumla.
Kwa wale wanaopenda kumwona faru kwa ukaribu kabisa, tembelea hifadhi ya taifa ya Mkomazi.
Utalii popote, fahari ya nchi yetu.